Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Matukio Daima, tuna kila sababu ya kukaribisha katika siku hii njema kabisa, siku ambayo waumini wa dini ya Kiislamu pote duniani wanaungana kuweza kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr, Eid al-Hajj.
Eid al-Hajj.
Leo ni siku ya Eid ya kuchinja.
Ehe.
Naam, leo Waislamu kote leo kwamba ukipita kwamba leo nasema kwamba ni ibada njema kabisa, ambapo ni ibada ambayo ni kumbukumbu ya uchinjaji, ambapo na kwa kawaida kwamba siku ya leo mtazamaji anatakiwa kuweza kuchinja mnyama mwenye miguu minne, sio unachinja kuku, mnyama mwenye miguu minne leo ndo
Mm. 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 Hiyo ndio ni lazima.
ambapo Mtume Muhammad kwamba aliweza kufanya tendo kama hili. Kwa hivi kwamba Waislamu wote leo kwamba ukikuta na visu kwamba leo ni kuchinja kwenda mbele, na unachinja na unawasaidia watu wenye shida mbalimbali, watu wenye mahitaji kwamba leo yani ukikuta unakuja na mfuko wa nyama kwako nyumbani Kayanda, kwamba tegemea leo ni siku ya Idi ya kuchinja.
Mm. Mm. Ya Idi ya kuchinja.
Mtazamaji, mimi naitwa Francis Godwin, lakini pia nitakuwa naye
Kayanda Manyanya.
na moja kwa moja kwamba tutakwenda kuweza kukusomea habari kubwa ambazo zimepatwa kuweza kuandikwa katika magazeti ya leo hapa nchini Tanzania, na habari hizi kuweza kupewa kipaumbele kabisa. Na tambua kabisa mtazamaji, leo ikiwa ni siku hiyo ya Ijumaa, ni leo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020. Siku zinakimbia kweli kweli, lakini naamini kwamba mambo yanakwenda pia kama ulivyojipangia. Na haya magazeti ambayo tunakwenda kukusomea kwa siku ya leo tayari yamekwisha wekwa katika mtandao wa www.matukiodaimamedia.co.tz. Ingia katika mtandao huo pia tuweze kusoma pamoja magazeti haya asubuhi ya leo. Na tukianza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni inasema fukuto la wagombea urais Chadema kupatikana ndani ya saa 72, wawili wapewa nafasi zaidi, kesi mbili za Lissu za ahirishwa Kisutu. Hii ni gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ni inasema wagombea ubunge CCM subirini tanuri la pili. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi ni inasema ajali, watu 10 wafa maji ziwa Tanganyika. Poleni sana ndugu pamoja na ndugu wa wafiwa wote, lakini kwamba Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Lakini habari nyingine ni inasema wananchi kijiji cha Lupaso watakavyomkumbuka Benjamin William Mkapa. Hili ni gazeti la Mwananchi.
Na tukija katika gazeti la Uhuru, habari ambayo imepewa kipaumbele siku ya leo inasema kwamba safari ya JPM Masasi Dar es Salaam yaleta neema. Habari nyingine inasema kwamba mkoa wa Simiyu na siri ya Mzee Mkapa kupewa jina la Chifu Masanja. Habari nyingine katika gazeti hili inasema magereza sasa yaruhusu wafungwa kutembelewa. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili inasema uchaguzi mkuu Zanzibar kufanyika Oktoba 28. Lakini pia habari nyingine inasema msafara wa Harmonize usipime. Nikanamaliza katika gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Uhuru.
Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni inasema msafara wa JPM waibua madudu, ashangaa DC Dedi kukosa magari, soko kukosa choo, ambulance kutofanya kazi, watoto kukosa shule, kukarabati kukosa shule, kukarabati, kupatiwa pia madawati. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema wajumbe wazidi kuwakata watiania wa ubunge vijana. Na habari hii pia katika mkoa wa Iringa kwamba tunaambiwa kwamba Seki Kasuga, Bonaventure Kasuga, yeye ameweza kuibuka kidedea katika nafasi ya ubunge kundi la vijana. Huyu ni mwanahabari Seki Bonaventure Kasuga, Yeye ameweza kuibuka kidedea katika nafasi ya ubunge kundi la vijana akiwakilisha mkoa wa Iringa, lakini kwamba baada ya hapa Seki Kasuga ataenda taifa kuweza kwenda kushindana kwa sababu ni wabunge sita ambao wanatakiwa nchi nzima. Kwa hivi huyu ni mwanahabari wa pili sasa hivi kwa mkoa wa Iringa kuweza kushinda. Wa kwanza alikuwa ni Jema Mdegela ambaye alishinda kundi la walemavu katika uchaguzi wa UWT, lakini wa pili amekuwa Seki Kasuga ambaye yeye ameweza kushinda kupitia kundi la vijana. Lakini watatu kwa upande wa wanahabari ambaye ameshinda jimbo ni bwana Festo Sanga.
Sawa sawa.
Festo Sanga almaarufu kama Tuntemeke ameshinda kule Makete baada ya kumgaragaza bwana Dr. Norman Sigala. Kwa hivi kwamba tuna mbunge, tuna mwandishi ambaye ameshinda jimbo na tuna waandishi ambao wameenda kuingia katika makundi. Kila la heri waandishi, tunazidi kung'ara. Watu wanasema kwa nini waandishi kila anapoingia anaangukia pua?
Tuendelee kung'aa.
Mbona Festo Sanga hajaangukia pua?
Hajaangukia pua.
Na tena amemtoa dakta. Mbona unataka kusema?
Kuna watu ambao ni waandishi lakini wanavyoenda kugombea hawajajipanga, wanakurupuka.
Kwani walioshindwa ni waandishi tu?
Ya, sio, lakini ndio hivyo. Unajua waandishi wanafahamika. Waandishi nini? Ukisema mwandishi mtu anaheshimika.
Sema nani, baadhi yetu pia nani tamaa, ukiona kwamba wenzako wanagombea na unagombea unategemea kwamba nyota ya mwenzako na wewe inang'aa kama kwako, lakini kwamba si tu kwa upande wa waandishi, ni wote kwamba wengi wamekuwa wakienda kugombea hizo nafasi hawajiandai, lakini kwamba wale ambao wanajiandaa ndio hao ambao tunaona kwamba wanashinda vizuri kabisa.
Na wewe unaenda kugombea unategemea kama ya kwako. Hawajiandai.
Nafikiri kwamba hiyo ni jambo jema.
Sawa sawa.
Hongera kwako Seki Kasuga ambaye hapo jana umeweza kushinda katika uchaguzi huo. Lakini nilifurahi sana katika uchaguzi huo wa vijana kwamba kuna moja, nafikiri yule ni mjumbe kutoka wilaya ya Kilolo, kwamba alikuwa amemuuliza mgombea mmoja kutoka Mvinjeni. Yule mgombea alisema, bwana, mimi nilikuwa China, nilisoma Uganda, China, na nitakuja kuwasaidia vijana, lakini katika kuwasaidia kwamba nitatoa sehemu ya mshahara wangu kuweza kuhakikisha kwamba nanunua mashamba ili vijana muweze kulima. Bwana yule kuna jamaa akanyosha kidole kutoka Kilolo huko akamwambia, bwana wewe unasema kwamba utanunua mashamba, sisi tuanze kulima, na leo ni siku ya uchaguzi, na hapo mbele kuna TAKUKURU, kuna nani, hauoni kama unatuahidi rushwa, unataka sisi tukamate na TAKUKURU? Kwa hiyo watu wanaogopa sana rushwa. Wajumbe sasa hivi wamekuwa waangalifu sana na kitu rushwa. Habari nyingine ni hii ambayo inasema TAKUKURU yamchunguza Gambo tuhuma za rushwa. Na habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni inasema Lissu adaiwa kujiweka karantini, kesi zake kuendelea Agasti 26. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Naam, baada ya kumaliza gazeti la Nipashe, twende moja kwa moja katika gazeti la Majira. Habari ambayo imepewa kipaumbele inasema JPM corona haitafanikiwa, asema Watanzania wamepona corona kwa kusali, asisitiza ndiyo maana kwingine bado wanakufa, atoa onyo wanaochezea amani, amtumbua DC juu kwa juu. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema TAKUKURU Mbeya yaokoa milioni 405.6 Tundu Lissu ndani ya karantini ya corona, yaokoa milioni 405.6.
TAKUKURU Mbeya. Hivi kwa nini tunasikia TAKUKURU Mbeya, TAKUKURU Arusha, TAKUKURU wapi? Nachunguza, mbona TAKUKURU Iringa hatusikii na mikoa mingine hatusikii, kimya kabisa. Tatizo nini?
Si style ya ufanyaji wa kazi. Style ya ufanyaji wa kazi.
Yaani ina maana
Kuna mwingine yani sio lazima aseme. Yani yeye anafanya kimya kimya.
lakini ina maana hiyo mikoa rushwa nani haikuwepo katika chaguzi. Tumeona nani mfano mkoa gani Mara si huko kwamba wamekamata hadi kadi feki za wapiga kura.
Sasa Iringa inawezekana wastaarabu watu au hakuwepo na rushwa kabisa.
Yaani uchaguzi Iringa ilikuwa kama mbinguni tu.
Ilikuwa uko fresh, yani safi.
Hamna rushwa yoyote.
Hamna rushwa. Alafu inawezekana wamesolve chini kwa chini.
Au TAKUKURU hapo likizo.
Sasa hilo hapa sio likizo, inawezekana wanafanya mambo yao kimya kimya.
Kimya kimya. Mbona taarifa nyingine
Alafu unajua ukifanya fanya vitu kwa kutangaza tangaza, unawafanya wale watu wajanja. Unakamata kimya kimya, unaadhibu kimya kimya.
mbona habari nyingine wanatangaza?
Sasa Hiyo sinategemeana sasa tena sasa muda mwingine wewe mpaka upende. Sasa si wewe.
Hao walikuwa wagombea, wanagombea.
Sasa hapo itabidi tuwaulize. Itabidi tuwaulize.
Nafikiri kwamba nani TAKUKURU kuna haja nani TAKUKURU hii mikoa ambayo imekaa kimya, kwamba kuna haja yule kamishna wa TAKUKURU taifa, mkuu wa TAKUKURU taifa, kwamba aweze kuna nini kujua kulikoni, kwamba kuna mikoa mingine inatoa taarifa, ina maana hii inayotoa taarifa inakiuka taratibu za TAKUKURU au wana
Sasa hapo usitake kutuwekea maneno mdomoni. Kwa sababu gani? Inawezekana huku kupo clean.
Sasa kupo clean ndio, hata kama ukiwa clean si waseme kwamba sisi huku mambo safi, mbona wanaitaka kwamba
Na sasa habari mbaya, habari nzuri mbona haiwagi nani? Habari mbaya ndio waandishi mnazipenda.
hata nzuri, mbona ya mfano jeshi la polisi wanasema bwana sasa hivi shwari hamna kitu. Ndio TAKUKURU waseme kwamba uchaguzi huu katika mkoa X mambo safi, hakukuwa na rushwa aina yoyote.
Lakini inawezekana muda bado watu wanaripoti labda wanaziandaa.
Lini vikao vinaanza hivi karibuni, vikao vina
Au ukijiona kwamba wewe jina lako halijarudi huku tena au umekatwa, ujue kwamba basi inawezekana ndio hivyo.
ila inawezekana pia wanasubiri.
Yeah.
Inawezekana wanasubiri. Mimi naweza nikaungana nawe kwamba inawezekana wanasubiri vikao vya maamuzi vifanye maamuzi yake, alafu aje waseme fulani na fulani alikamatwa na rushwa ili watengue.
Wanasubiri maamuzi ya Hivi sasa kwa mfano ukianza sasa hivi ukasema nilimkamata na rushwa, alafu vikao vya maamuzi vikampitisha, inakuwaje?
Tuendelee.
Alafu anapigwa na nikimalizia katika gazeti la Majira, polisi waua watuhumiwa watatu ujambazi da. Na hapo nimemaliza katika gazeti hili pendwa la Majira.
Kwa upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele anasema tumekata mzizi wa fitna. JPM asema serikali imeshatoa shilingi bilioni 20 kumaliza malipo yote. Haya ni malipo ya korosho. Awataka wananchi kuendelea kuchapa kazi kwa bidii. Lakini habari nyingine katika gazeti hili ni hii inayosema amwenzi Mkapa kipekee. Anasema amwenzi Mkapa kipekee, atembea kwa miguu kwenye daraja la Mkapa lenye urefu wa mita 970, acharuka uharibifu wa barabara kilomita 90. Lakini kuna habari picha ambayo ikimuonyesha Rais Daktari Pombe Magufuli akiwa ameshika jogoo hapa ambalo alipewa hapo jana, na alitoa maneno kwamba bwana, ukija Mwanza wewe umenipa jogoo hili, ukija Mwanza mimi nitakupa. Soma gazeti la Jamvi la Habari na magazeti mengine kwamba na au sikiza vyombo vya habari. Lakini pia habari nyingine inasema magereza yaruhusu ndugu kutembelea wafungwa. Magereza yaruhusu ndugu kutembelea wafungwa. Hii ni gazeti la Jamvi la Habari.
Na nikija katika gazeti la Jiji lenyewe nasema JPM amwenzi mzee Mkapa akirejea Dar, akagua daraja la Mkapa, atembea kwa mguu, apokea kero Lindi Pwani na kutoa maagizo, aahidi ukarabati wa barabara Lindi Mtwara. Habari nyingine nasema mazito yafichuka mauaji majambazi watatu, yupo mwanamke mmoja walipola milioni 100, milioni 19.6, yani pointi 6. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Jiji inasema Magufuli amtumbua DC Rufiji, ateua mpya. Tukija pia katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo.
Kabla ya Mwana Spoti, mimi na gazeti la Majira.
Naam.
Ukitaka tuliache gazeti la Majira, gazeti hula kila siku. Habari kubwa ni inasema JPM corona haitafanikiwa. Asema Tanzania wamepona corona kwa kusali, asisitiza ndiyo maana kwingine bado wanakufa. Atoa onyo wanaochezea amani, amtumbua DC juu kwa juu, DC kule na mwingine kuweza kupata nafasi kufa kufana. Lakini pia habari nyingine inasema Tundu Lissu ndani ya karantini ya corona, lakini polisi waua watuhumiwa watatu wa ujambazi. Da, ni habari ambayo imekwenda kujirudia pia katika gazeti hili la gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku. Lakini TAKUKURU Mbeya yaokoa shilingi milioni 405.6. TAKUKURU Mbeya yaokoa milioni 405.6. Hongera sana TAKUKURU yetu, mpaka kuweza kujadili hapa, na hii ni habari ambayo imeandikwa na mwandishi Esther Macha, pia mwandishi wa Matukio Daima kule Mbeya.
Kwamba TAKUKURU imeokoa milioni 405.6. Hongera sana TAKUKURU kwa kuweza kuokoa pesa hizi. Nafikiri kwamba hizi pesa pia nyie mmeokoa, ila kwamba mmewatia umaskini wajumbe kwa sababu wajumbe wangejazwa milioni 405.6.
Sasa hiyo ile wameokoa kutoka wapi?
Asi za rushwa hizi. Ni rushwa. Yaani wajumbe nafikiri la sako zilini sio rushwa. Kunaona kuna mambo sana. Nafikiri kwamba rushwa. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Majira ni inasema boti ya zama ya ua sita. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Majira ni inasema bweni la teketea kwa moto, wanafunzi wanusurika kifo. Ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira. Habari nyingine katika gazeti hili inasema wanafunzi walia na walimu wanaoomba rushwa ya ngono. Wanafunzi walia na walimu wanaoomba rushwa ya ngono. We mwalimu bwana, kwa nini naomba rushwa ya ngono? Lakini habari nyingine inasema waziri wa kilimo Zimbabwe ahofiwa kufa kwa korona. Waziri wa kilimo Zimbabwe ahofiwa kufa kwa korona. Sisi Tanzania maombi yanatusaidia na Mungu anazidi kuweza kuibariki taifa la Tanzania. Hii ni gazeti la Majira ambalo mimi nimekwenda kuweza kukuhitimishia.
Asante sana Francis, na tunaendelea na uchambuzi wa magazeti katika kipindi chetu cha mjadala magazetini. Nikija katika gazeti la Mwanaspoti, malefa wa 4 dash wameweka pale moja, wapewa msala. Yani napata tabu, siwezi kusema sana. Papi akiwasha arudisha shilingi milioni 70 Yanga. Tonombe awapa jeuri Simba, Azam njia nyeupe. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Hizo ni habari ambazo zimepewa kipaumbele. Habari nyingine inasema Morrison adakwa na polisi da, Lucy aingia mitini. Nikija katika gazeti jingine kabisa la michezo, habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la
Leo tulikuwa na Mwanaspoti tu. Mwanaspoti inatosha.
Mwanaspoti tu. Mwanaspoti inatosha.
Mwanaspoti inatosha kwa maana kuweza kuwezesha wewe mtazamaji pia kuweza kutembelea mtandao wa www.matukiodaimamedia.co.tz ambako utaenda kusoma magazeti mengi.
Mtandao TZ.
Hapo mengi tu huko. Huko kuna magazeti mengi tu, lakini kwamba haya tumeweza kuyachagua kwa maana ya kuweza kutuongozea mjadala wetu kwa siku ya leo, ili nawe mtazamaji kwamba uweze kujua kwamba kwenye magazeti ya leo kuna nini. Hiyo ni sehemu tu, kuna magazeti mengi tu. Ukiingia huko magazeti na habari kem kem katika mtandao wako pendwa wa Matukio Daima. Na mtazamaji, kwamba tunakwenda kule visiwani Zanzibar.
Yes.
Tunakwenda visiwani Zanzibar ambako huko tutakwenda kuweza kuzungumza na Thabiti Madai kuhusiana na siku hii ya leo, siku ya Idi
Siku ya leo, sikukuu Eid al-Hajj.
Alhaji, siku ya kuchinja. Tutakwenda kuweza kuzungumza naye kwa mapana zaidi.
Watupe mwelekeo na mtizamo wao na hii siku waionaje wao kama Waislamu.
Wewe umejiandaa kuchinja?
Mimi kuchinja kawaida yangu.
Hivi ukiacha asalamu alaykum. Thabiti, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Asante sana. Habari za Zanzibar?
Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi vizuri, sijui habari za huko studio.
Hapa studio Matukio Daima ni kwema kabisa, tuko salama kabisa, namshukuru Mungu.
Tuko salama, salama kabisa.
Na leo hii ni siku ya Idi.
Yeah.
Thabiti, labda tumetaka kuweza kuungana nao kwa siku hii ya leo kwamba kwa kiasi tu kwamba tuweze kufahamu leo Waislamu wanasherehekea sikukuu ya aina gani, na katika sikukuu hii kuna mambo gani ambayo yapo ndani yake ambayo Waislamu, zile nguzo za Kiislamu wanapaswa kuweza kuzitekeleza.
Haji ambao kila mwaka Waislamu duniani kote kuungana kwa pamoja kuadhimisha siku hii.
Ndio.
Lakini siku hii ambao Waislamu wote huungana Hufanyika katika mwezi wa Dhulhijja,
Mm.
yaani ni mwezi wa haji ambapo Waislamu wanapotoka katika maeneo yao kila sehemu wanapoenda kule Maka, Saudi Arabia, katika kuhiji,
Mm.
Ndio.
kwa katika yale masiku ya mwisho ya kukamilisha ile hija yao, ndio inapatikana siku hii ya Idi ambayo inajulikana kama ni siku ya Idi al-Haji. Lakini siku hii huwa na majina mengi,
Mm.
Ndio.
ina majina mengi. Wengine huita Idi al-Adha, ambayo maana yake ni sikukuu ya sadaka.
Mm.
Na lengo la sikukuu hii ilikuja ni kama ni kutoa sadaka, ambapo pale Mwenyezi Mungu alipomwamrisha Nabii Ibrahim, ambapo kwa Waislamu anajulikana Ibrahimu, ambao kwa dini nyingine ambao kama ni Wakristo namtumia kama ni Abraham, alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba aweze kumchinja mtoto wake na baadaye kushushiwa kondoo. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, baada ya tukio hilo mpaka sasa hivi Waislamu huadhimisha siku hiyo kama ni siku ya sadaka, ambapo vitu ambavyo vinapatikana ndani ya siku hiyo ni kuchinja,
Mm.
ambapo Waislamu wanatakiwa wachinje ikiwa kondoo, ngamia, ng'ombe, mbuzi, inategemeana na kipato cha mtu ambacho anachoweza kukipata, anaweza kuchinja ndani ya siku hii.
Mm.
Na siku hii huanza sherehe zake sasa huanza asubuhi, Waislamu wanatoka na wanakwenda kusali, ambapo inakuwa ni sala ya Idi. Baada ya kusali sala ya Idi, sasa hapo Waislamu wanatoka, wakishatoka kusali wanaenda katika ibada za Idi, inakuwa ni mkutano maalum ambao Waislamu wanalinganiwa mambo mbalimbali
Mm.
ya kumcha Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo sasa wanapotawanyika, kila mmoja sasa anatakiwa aende kutekeleza ile ibada yenyewe ya siku hii, kama tunavyosema siku ya kuchinja, kwamba Waislamu wanatakiwa sasa hapo wakachinja, kila mmoja anachinja kwa kile ambacho alichojaliwa. Na baada ya kuchinja katika maamrisho ya dini tumefahamishwa kwamba unapochinja sasa ile nyama unapolisha familia yako, lakini nyingine unatakiwa uigawe kwa majirani zako, lakini pia kwa mayatima, maskini, mafukara na watu wengine, ili na wao sasa ambao wasiokuwa na uwezo nao waweze kuiadhimisha siku hiyo wakiwa na furaha katika mji mzima, katika jamii nzima. Hiyo ni kwa ufupi kwa siku hii ya Idi, namna inavyotakiwa na maana yake halisi jinsi inavyokuwa.
Na umezungumzia kwamba Waislamu kwamba leo wanapaswa kuweza kuchinja mnyama mwenye miguu minne, na kwa yule labda ambaye hana uwezo wa kuweza kumiliki mnyama miguu minne, anaweza labda akachinja labda ndege au nini.
Kwa sababu hapa hii ilivyokuja kwamba imekuwa ni sunna, si faradhi, kwamba si yani, tunapozungumzia sunna ni jambo ambalo si la lazima sana, kama mtu anafanya kwa mwenye uwezo, kwamba mtu ambaye unakuwa huna uwezo si lazima kwamba ufanye, lakini kwa mwenye uwezo kwamba inamlazimu kwamba hilo jambo alifanye. Sasa kwa yule ambaye mwenye nacho anatakiwa achinje, yule asiyekuwa nacho halazimishi kwamba lazima imgharimu kwamba aweze kuforce aweze kuchinja. Lakini pia kuna wanyama wengine ambao labda ana uwezo nao, kuku, bata, nani, anaweza pia akaweza akachinja.
Ni bora mradi kwamba awe ni mnyama mwenye miguu minne.
Kwa imeamrishwa kwamba wanyama wenye miguu minne kama mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia ni sunna ambayo ilipokuja, lakini kama hana uwezo nao sasa au mnyama, ndio pale atachinja kile ambacho alichojaliwa kama mwenye miguu miwili, kama atampata anaweza akachinja.
Mm.
Lakini hao wenye miguu minne, kila kwa mfano ana uwezo kidogo, anaweza kaunganisha na watu wengine wakawa wawili watatu, wakanunua mwenye miguu minne wakaweza kuchinja na akapata zile fadhila kama wengine walivyochinja.
Lakini miguu minne si hata sungura huku kwetu wanasema simris Hawa wanyama wadogo wadogo ambao nani nao si wanaweza kachinja pia.
Ya, ndio pale tuliposema kwamba kama hana uwezo wa wale ambao waliotajwa akiwa ng'ombe, mbuzi, ngamia, basi hata wengine ambao wanaweza akachinja na akatia nia yake ya kuchinja na akapata ujira kama wengine ambao waliochinja.
Labda Thabiti, kuna wengine siku hizi hasa hizi sikukuu wamekuwa wakimalizia kushangilia kwenye kumbi mbalimbali za starehe kama vile klabu, wakinywa, wakifanya kila aina ya starehe. Hili kwako unalizungumziaje? Maana hizi klabu huwa zinajaa siku kama hizi.
Katika maamrisho ya dini ya Kiislamu kwamba tumeambiwa siku hii ni siku ya furaha, watu washatoa sadaka, upo karibu na Mola wako. Sasa inabidi ufanye yale mambo yote ambayo Mola wako amekuamrisha ufanye na uyache yale ambayo amekukataza usiyafanye. Lakini kuna wengine huwa wanakimbilia baada ya kuchinja, kupata huo fadhila za siku hii, lakini wanakimbilia katika viwanja, kumbi za starehe. Katika mafundisho ya Kiislamu jambo hili huwa halitakiwi, na mtu ambaye amefanya mambo kama hayo ni sawasawa ile siku ambayo tumesimamishwa mbele ya hukumu kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe pale pale unafanya dhambi, kwamba ni jambo ambalo halikubaliki kiufupi.
Na labda sasa kwa upande wa Zanzibar, nafikiri kwamba yani maeneo mengi ya Zanzibar siku kama hii ya leo ni sherehe kubwa zaidi na shughuli nyingi huwa zinasimama. Maandalizi yakoje huko kuelekea siku hii ya Idi?
Ni kiukweli kwamba ninavyofahamu Zanzibar asilimia kubwa ya wakazi wake ni Waislamu. Kwa hiyo tunapokaribia katika siku kama hii ya Idi, maandalizi wa makubwa. Kwanza mfano siku moja kuelekea siku ya Idi, maandalizi tukipita mitaani katika majumba, lazima unasikia maandalizi ya kupikwa vyakula mbalimbali ambavyo vinaliwa asubuhi, keki, vileja, vitu kama hivyo vinapikwa. Kwa maandalizi yake huwa ni mapema, kwamba huwa ni mapema. Lakini katika maeneo ya masoko pia watu wanakuwa ni wengi kwenda kununua bidhaa mbalimbali kwa wale waliochelewa kuandaa. Lakini pia katika maeneo ya viwanja, kwamba hata leo nilipofanya observation na kupita maeneo mbalimbali, tumeona kwamba maeneo mbalimbali ambayo yametengwa kwa ajili ya sherehe za watoto, viwanja vya watoto vya kwenda kufurahikia tayari vishapambwa kwa ajili ya sikukuu hii ya Idi. Lakini hata misikiti pia, baadhi ya misikiti ukipita inanukia vizuri kwa ajili ya watu kwenda kusali asubuhi sala ya Idi. Kwa hiyo maandalizi kiukweli ni makubwa na mji umebadilika tofauti na unavyokuwa siku za kawaida. Hiyo ukifika tu unaona kwamba kweli kesho kuna tukio linafanyika au kesho kweli ni sikukuu, namna shamra shamra za watu jinsi zilivyo madukani, majumbani na sehemu nyingine.
Na thabiti kwamba ukizingatia kwamba sikukuu iliyopita kwamba kulikuwa tupo katika swala zima la mapambano dhidi ya COVID-19, watu hawakuweza kuwa na mikusanyiko. Unafikiri labda kwa leo watu watajiachia kiasi gani kuweza kufidia sikukuu zilizopita?
Kiukweli bwana, katika mwaka 2020 tunasema ni mwaka ambao hauna bahati kwamba Idi iliyopita ile Idi Fitri ilikuwa watu hawakuruhusiwa kusherehekea mikusanyiko kutokana na mapambano dhidi ya COVID-19, corona. Lakini Idi hii viwanja vingi vimefunguliwa, lakini imekuja katika siku mbaya, imekuja katika kipindi ambacho kibaya. Taifa lilikuwa na huzuni ya kuondokewa na rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, lakini watu wanajitokeza katika viwanja, lakini haitokuwa kama ilivyotarajiwa kwamba sikukuu hii itakuwa ni iko free, watu wataende viwanjani na kusherehekea kama ilivyokuwa kutokana na hali halisi. Licha kwamba leo tumemaliza maombolezo, lakini haikuwa na shamra shamra, maandalizi mapema kutangazwa kama sherehe nyingine na miaka mingine jinsi inavyokuwa.
Kwamba hii siku saba iliyokuwa ya maombolezo, pia kifo cha Mheshimiwa Benjamin Mkapa imekuwa pia kwamba tunaenda kwenye sikukuu ya Idi leo, wakati wa Tanzania bado wengine bado naendelea kuomboleza kifo cha Mheshimiwa Benjamin Mkapa.
Na kuna wengine hata vichwani mwao.
Walikuwa anytime wanasikiliza redio kuona labda inawezekana labda tuko wakazuiliwa kufungua baadhi ya redio kuweka zile kasida za siku ya Idi kutokana na maombolezo, lakini kwa bahati nzuri maombolezo yameisha leo, lakini haitakuwa kama miaka iliyopita kutokana bado watu wana ile maombolezo ya kumwomboleza rais wa awamu ya tatu ya Tanzania Benjamin William Mkapa. Lakini kitaifa sala hii itasaliwa kama kawaida, kama miaka ya hivi karibuni au kama kila siku inavyokuwa, kwamba kuna sala ile ya kitaifa ambayo viongozi wakubwa wa serikali wanasali pamoja na wananchi, lakini pia kunakuwa na baraza la Idi ambapo kwa mwaka huu sala ya kitaifa itafanyika Bumbwini katika mkoa wa Kaskazini Unguja, na baraza la Idi itafanyika Mahonda huko katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo kila mwaka inakuwa sherehe hizi za baraza pamoja na sala ya Idi huwa zina rotate. Kama mwaka ukifanyika katika mkoa wa Mjini Magharibi, mwaka mwingine unafanyika katika mkoa mwingine, kama ikifanyika Unguja, mara nyingine huwa inafanyika na Pemba, ila kila maeneo watu wananchi wapate fursa ya kusali na viongozi wao, lakini pia wapate kusherehekea sherehe hizi za Idi na viongozi wao.
Thabiti kwamba Idi hii inakuja wakati pia taifa linakwenda katika maandalizi ya uchaguzi mkuu, na tayari mchakato katika vyama mbalimbali umekuwa ukiendelea, na tume tayari ya uchaguzi hapo Zanzibar imetangaza tarehe ya kupiga kura yani kwa maana uchaguzi mkuu tarehe 28 siku ya Jumatano Oktoba. Kwamba labda unafikiri kwamba nini ambacho wanasiasa wa Tanzania kwa ujumla wanapaswa kuweza kufanya katika wakati huo kuelekea kuweza kuweka madarakani viongozi ambao wataliongoza taifa?
Kikubwa katika siku hii Waislamu na hata baadhi ya viongozi wa serikali wanashauri kwamba ndani ya siku hii kwamba isipendelewe sana kutumika kisiasa, yaani wale viongozi wa kisiasa kwamba kuweza kutumia siku hii kuweza kutangaza sera zao, lakini pia kujinadi na mambo mengine. Kwa hiyo hata serikali ilitoa tamko lao kwamba siku ya Idi ifanyike baraza kuu la Idi la ambalo linakuwa ni moja ambalo linakuwa la serikali, na hata hotuba zitakazotolewa pale zitakuwa na serikali na rais mwenyewe atakuwa anahutubia. Yaani mabaraza mengine ambayo labda vyama vya siasa huwa wanaweka kila mwaka, labda mfano chama cha wananchi CUF walikuwa wanaweka baraza lao la Idi na wanakuwa wanazungumza mambo mbalimbali, lakini wanakuwa wanatoka katika siku yenyewe, lengo la siku yenyewe la Idi, na wanakuwa wanazungumzia zaidi siasa na mambo mengine kama kujengea chuki na uhasama. Ndio maana serikali ikaweza kuweza kubani shughuli zote na kuweka baraza la Idi ni moja. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ni vizuri Waislamu kuweza kufuata yale ambayo walioamrishwa na Mwenyezi Mungu na siku jinsi inavyotaka, kuachana masuala ya siasa, kwa sababu ratiba ya siasa nzima ishatoka kuanzia mwezi unaokuja hapo tutakuwa na shughuli mbalimbali kurejesha fomu wakati wa kampeni. Kwa unapofika kipindi cha kampeni watu wanatakiwa wafanye siasa, lakini kipindi hiki cha siku ya Idi watu wafuate yale ambayo yaliamrishwa kuwafuata ndani ya siku ya Idi na kuacha mambo ya siasa, mambo mengine.
Thabiti Madai, sisi tuweze kushukuru sana kwa uchambuzi mzuri wa siku hii njema, siku ya Idi. Naamini kabisa kwamba nao umeweza kujipanga kwa maana ya kuweza kuchinja mnyama wa miguu minne ili kwamba kuweza kutoa kwa familia japo mojawapo hata familia Matukio Daima, kwamba jamani, mimi nachinja kwa ajili yenu.
Na sasa hapo inabidi afanye tu mpango wa kurusha kwenye M-Pesa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kujipanga kwa hilo ili kutekeleza yale ambayo tulioamrishwa.
Tutatafuta wenyewe.
Sio kwa wafuatiliaji wa Matukio Daima na waandishi wa kutoka mikoa tofauti tofauti wa Matukio Daima, mimi nataka niwaambie tu, anatakie siku njema, Idi Mubarak, kullu aam wa antum bikhair.
Labda Thabiti, kwa sababu nafahamu kwamba hii nafasi pia pamoja na kutakia Idi Mbaraka waandishi wa Matukio Daima, pia unayo nafasi ya kuweza kuwatakia Idi Mbaraka Watanzania wengine, ndugu jamaa na marafiki ambao hivi sasa wanakusikiliza Bwana Thabiti Madai kutoka hapo Zanzibar, ni kadhalika, kwamba nao waweze kupata. Najua kwamba uwezekano wa kuweza kupata sehemu ya nyama, paja la nyama ni ngumu, lakini wakapata salamu zako.
Na kikubwa na nachotaka kuambia kwa Wazanzibari, wa Tanzania, Waislamu na kwa Waislamu, jambo la mwanzo nawatakia kwanza Idi njema. Mungu ajalie siku hii ipite kwa amani na salama, lakini pia ujumbe wangu ambao nawaachia kwao kwamba tutekeleze yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na pia yote ambayo alitukataza. Kwa nawatakia Idi njema Waislamu wote na wasio Waislamu na Tanzania wote kwa ujumla. Ni hayo tu, na nawakaribisha Zanzibar kuja kupata nyama na mengine mazuri ambayo tuliwaandalia.
Asante sana. Mimi napenda sana nikija Zanzibar nipate harwa harwa, nipate urojo urojo.
Ulojo. Sio vitu laini laini. Wewe unapenda vitu laini laini.
Napenda vigumu harwa.
Na jambo la pili, ukifika Zanzibar kama haujapata halua, lakini pia kama hujala halua hiyo halua, lakini pia hujala porojo, hujanywa porojo, basi nakubali hujafika Zanzibar.
Tende tende halwa.
Kwa hiyo karibu kwanza, asubuhi tutakula keki na visheti, tena tutakula biriani, na usiku tutaenda kupata urojo mzuri, urojo mzuri maeneo ya Forodhani.
Wewe utakuja kunywa ulojo.
Kwa hiyo nikukaribishe sana.
Asante sana ya.
Asante sana.
Unajua kuna mtu mmoja zamani alikuwa anamtania wenzake, anamwambia bwana we ulojo ulojo sana yani laini laini. Sasa ilikuwa inamkera sana. Watu wa
Yaani laini laini sifahamu vyakula nani. Ujue Zanzibar, ukifika Zanzibar kwanza wanakushangaa na baadhi ya hata nafikiri kama sio Rufiji au wapi, kwamba wanakushangaa sisi huku ikifika jioni, basi ikifika jioni kwamba unakula ugali sahani kubwa hivi, wale kule hawajazoea kwamba nakwambia unapokula chakula kizito usiku kwamba hizo ndoto unaotaje, unabeba majunia
Wanapenda vitu laini. Sasa unajua ngoja nikwambie, lazima upige kitu kizito muda mwingine. Kwa sababu gani?
Sasa
Yaani unajua wingi hatujui kesho tunaamkaje. Unaweza ukaamka kesho yule na ujala vizuri usiku.
Kwa hivyo nakula sana kuweka akiba ya kesho.
Kuna wengine ndio hivyo, unafanyaje sasa? Uje kukaa na mtu yani amekula yani saa 2, si ndio? Alafu ukasikia saa 8 za usiku anahangaika yani anasonga ugali yani anakula. Wapo tumekaa, of course sisi ambao tumesoma shule ambazo unakaa kwenye mageto yani unakaa kwenye geto lile alafu ndio unatoka unaenda shuleni.
Na sasa
Hiyo kawaida tunakuta mwenzako usiku kaamka koka moto pale anapiga msosi kama kawaida, na mmekula naye saa 1 au saa 12, mazoea sasa. Unaona, yani huwezi kumchukua mtu. Yani kuna mwingine ndio maana akiamka asubuhi anapiga ugali mzito asubuhi ile kwanza anapiga ugali mzito kabisa, afu anaingia kwenye shughuli zake. Unajua kazi zetu hizi sisi za jasho. Umeona sasa huwezi ukapiga tu chai yako na ka stress kamoja afu unaenda kupiga mawe kule. Mbona utaonekana nani sio muda mrefu.
Na mtazamaji kwamba wa Matukio Daima ambao unatufuatilia hivi sasa, kwamba tambua kabisa kwamba kipindi ni mjadala magazetini na tumekwenda kuweza kusomea magazeti mbalimbali ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili hapa nchini Tanzania, na bila shaka kwamba umeweza jua katika magazeti hayo habari kubwa na gazeti gani na ambayo utajipanga hapo baadaye uweze kwenda katika meza za magazeti kwa maana ya kuweza kununua magazeti hayo. Na kubwa zaidi kwamba pia tumeenda kujadili kuhusiana na swala zima la siku ya Idi ya Haji.
Alhaji.
Leo ni siku ya kuchinja. Naamini kabisa nao utaweza kushiriki kwa maana ya kuweza kuchinja, na kama hautachinja mnyama yule anayeonekana, basi chinja katika nafsi yako. Yaani kwamba kaa kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu nitamani sana leo kuweza kuchinja, lakini kwamba mfuko wangu mfuko hautoshi kuweza
Basi nimekosa ya mfuko hautoshi. Mungu anaona.
kuchinja nini, kuchinja labda mnyama miguu minne, ama kuweza kuchanga na mwenzangu. Mungu anaona haja ya moyo wako, lakini pia tusiitumie hii siku ya Idi, hizi siku za sherehe zisitumike kuweza kufanya maasi. Siku za sherehe ni siku za kuweza kukaa wewe na familia yako, kuweza kuwatembelea watu wenye matatizo na kuweza kuwafariji na kuweza kuwapa chochote, lakini ka sketi kafupi kabisa Kwamba unategemea kwamba yani siku zote kwamba unategemea siku hii njema ndio kwenda kuweza kufanya uasi wako.
Ni kweli. Kwa fariji.
Mwenyezi Mungu hapendi, na sio tafsiri halisi ya siku ya Idi. Siku ya Idi ni kuweza kutenda yaliyo mema, na siku ya Idi si siku ya kuweza kukaribisha uhasi wa aina yoyote, iwe kwako, iwe kwa jamii inayokuzunguka, iwe kwa taifa lako, bali ni siku ya kuweza kumcha Mungu zaidi, kwa sababu siku hii pia kwenda kuwatembelea watu wenye shida mbalimbali magerezani huko, kuweza kuwatembelea wajane, kuweza kuwafariji wafiwa, wagonjwa, lakini kuna watoto yatima kwenye vituo vya yatima, kwamba chinja peleka kule nao wakale, kwa sababu hawana uwezo wao wa kuchinja.
Yeah. Ndio.
Na mtoto yatima kwamba anategemea wewe ndio baba, wewe ndio mama, kila mmoja yeye anategemea kwake.
Yeah, ni kweli.
Kwa hivi mwenyewe anategemea baadaye baadaye kwamba nichinje niweze kukuletea Bwana Kayanda MC, kwa sababu unapaswa nawe kuweza kusaidiwa.
Ni kweli. Niletee. Hali ngumu. Na mimi nionekane siku ya kesho ndio hivyo. Tunashukuru sana mi yoyote yule.
Unategemea mnyama gani?
Mimi yoyote yule ambaye utamchinja wewe.
Mimi nakuchimbia simbilisi,
Haina shida, mimi yoyote yule.
sungura,
Ukiniletea napokea, hata sungura ukiniletea napokea. Sasa mimi sasa ndio nitachagua mbuzi napokea, nitachagua, nitapokea tu.
mbuzi, kondoo, ng'ombe.
Vyote nitapokea tu. Wewe leta yoyote vile, lakini sasa mimi ndio nitakayechagua kwamba nitumie kipi.
Ujue usipotumia pia sio njema kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ungeweza kukikataa kile kikaenda kwa mtu mwingine.
Na sasa ukiniletea vyote kwa pamoja, subiri.
Sasa vyote hivyo
Ukiniletea vyote kwa pamoja nikivitumia ulafi sasa pia. Umegundua? Kwa hiyo sasa nitaangalia kesho nikitumia ipi. Kama unaniletea paja la mbuzi, basi mwingine akaniletea hiki na akaniletea na hiki na hiki. Kwa hiyo kesho naangalia sasa kipi ambacho kitanipendeza hapa. Unaelewa? Jamani, Francis ametoa
Mtazamaji kwamba tuweze kukushukuru sana, lakini kumbuka kabisa kwamba kuweza kuitumia vyema siku hii, lakini zaidi kwamba tukushukuru tena wewe mtazamaji, lakini kesho pia ni siku, na kama bado hujajiunga na channel yetu ya Matukio Daima, basi ingia YouTube na uweze kujiunga na channel ya Matukio Daima ili uweze kupata habari kwa wakati na habari za uhakika na habari motomoto kweli kweli. Usikubali kuweza kupitwa na habari mbalimbali, kwa sababu nakwambia unapopitwa na matukio mbalimbali unazidi kuweza kujiweka gizani. Matukio mengi yanapokupita unazidi kujiweka gizani. Siku ukija kukutana na yule ambaye ana matukio hayo, unaanza kuhisi kama unasimuliwa vile hadithi za Abunuwasi, hadithi za akina nani wale, unakata mti uliokalia nani yule,
Yeah. Nani?
huyo kwamba hadithi hizo za hadithi za Alinacha nini, ndoto za Alinacha, kwamba lazima tufike sehemu tuweze kuondokana, na utaondoka pekee na ndoto za Alinacha kuweza kufuatilia Matukio Daima.
Huyo huyo tufanye sasa.
Mimi naitwa Francis Godwin,
Mimi naitwa Kayanda Manyanya.
nakutakia Idi Mbaraka.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.